Fahari ya vijana ni nguvu zao, na uzuri wa wazee ni umvi zao. Haleluya! Niseme nisiseme? Fahari hii ya vijana imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Tunaposikia fahari ya vijana, namba moja ni ile nguvu ya kawaida, nguvu ya asili, nguvu ya maumbile. Kijana wakati ni kijana, yaani mtu wakati ni kijana, hii spika hii hata mkono mmoja naibeba. Sasa kushika. Kuna kijana kishika hapa, mnakaona hapa, ananyanyuka nako, anaenda nako, anaweka juu, anasema piga picha, alafu lile mkono nao limevimba mpaka hapa, amepasha. Humu Galilaya sina kijana wa hivyo. Sija wanaogopa chuma ni bebeni vyuma, ni namna gani? Piga chuma, anabeba hii anaweka juu. Hiyo ni fahari ya nani? Kama ni wakimbiaji wa mbio, marathon ni vijana. Wacheza mpira ni nani? Ni vijana. Wapiga ngumi ni nani? Hiyo ni fahari yake. Hiyo ni fahari yake ya kwanza ambayo kila kijana aliyezaliwa na mwanamke anayo au aliipitia kama hakulemaa. Ila kama ulizaliwa katika ulemavu, ni kijana ukakosa nguvu, hilo sio tatizo. Hii sio wewe, lakini kijana nguvu zake zinatishia ulimwengu. Kama kuna kundi linaogopa duniani ni kundi gani? Familia ikikosa vijana iko kwenye hatari. Na ndio maana Wasukuma na Waha na makabila mengine, mwanamke akizaa watoto wa kike tu, simewafafanulia nikawaelewesha. Kijana kwenye Biblia anaitwa nani? Mwana. Sema mwana, mshasahau, sema mwana. Ukisema mwana unamaanisha kijana wa kiume. Ukisema binti unamaanisha wasichana. Biblia ikisema mwana haimaanishi msichana au mtoto wa kike, hapana. Wana na mabinti zao. Kwa hiyo binti ni wa kike, mwana ni wa kiume. Maana yake usipopata mwana, itakapotokea vita hautaenda vitani, maana huna wapiganaji. Kwa hiyo watu wanaenda kwa waganga kutafuta dawa, watoto wake zao wazae watoto wa nini? Wa kiume, ili wapate fahari na waogopwe. Hebu fikiria baba mwenye vijana saba wako nyumbani, vijana saba, alafu kamji kengine kana vijana watatu au wawili, kanachokoza ile nyumba ile vijana ngapi? Vipi, mwenye fahari ni nani? Atamwambia njoo, njoo ya kukungute uone. Sawa. Lakini siku hizi hata mabinti wangapi waliona mkanda wa Komando Susi? Wengine hamuangalia, mjaona. Komando Susi ni wa kike. Nendeni vijana saba wote mnalala flat. Komando Susi. Sisi tuliangalia mikanda yao. Na niwaeleze, kuokoka sio kuwa mjinga. Ukiokoka lazima uingie kwenye mikanda ya video kibabe, uangalie mambo gani naangalia, lakini uwe na akili nyingi. Yaani uwe ushajimudu. Unasikia babe linaweza likatembea likapita mahali popote na lisitekwe. Yaani kitu babe. Natembea unapita kila sehemu na utekwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi nimeingia Kahama mwaka 1992 tarehe 11 mwezi wa pili. Tarehe 11 mwezi wa ngapi? Wa pili. Na tukawa tunafanya mazoezi ya push up sana. Na Kahama ilikuwa na wezi wengi kila mtaa. Lakini wakiniona Kagoma wanapita, wanajificha kwenye chochoro. Maana tembea huku ni kibabe. Tembea ni kibabe. Kwa kijana sio kwa goi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna kijana wakikuona tu wanakuja kunyang'anya, oya mwanangu, toa fedha, toa fedha. Sio Kagoma mji wa Kahama hakuna. Maana tulikuwa tunaenda Community Center kule, tunafanya mazoezi, wanatuona asubuhi tunafanya mazoezi, tunakimbia. Kwa hiyo kunisogelea ilikuwa ni ngumu. Kwa mimi sijawahi kuchomolewa hela mfukoni na kijana yeyote, awe mrefu awe mfupi, alijua nikikumuta balaa. Haleluya. Ndio, kijana lazima na nguvu. Haleluya. Kwa kijana fahari yake ya kwanza ni nguvu za kimwili kabisa. Sasa kama kijana upigi push up, kijana ukimbia asubuhi hata hivi ufanyi, ni kijana gani? Mnazindua na fahari ya mzee ni umri zake hizi hapa. Haleluya. Bwana asifiwe.
Nilikuwa namwambia ni juzi Ijumaa, nikamwambia ukiona kijana mwenye kitambi hana nini, hamkuwepo. Nilisema ukiona kijana na kitambi limefumuka hilo huko, piga kubwa singa hilo, hamna nguvu, kata tumbo libaki kifuani. Hiyo ni fahari ya kwanza. Lakini Mungu hakuzungumzia fahari hiyo tu, hakuzungumzia fahari hiyo tu. Mathayo 11 na mstari wa 12. Tuangalie nguvu gani Mungu anataka kijana awe na nguvu gani. Hiyo nguvu ya kwanza sawa, nakubali, lakini kuna nguvu ya pili Mungu anataka kijana awe nayo. Haleluya. Mathayo 11:12, tusomee.
Mathayo sura ya 11 mstari wa 12 panasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa
hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
nao wenye nguvu wauteka.
Haleluya. Hii nguvu sio ile niliyokuambia kubeba vyuma. Hiyo sio nguvu ya kutroti, sawa? Sio nguvu ya mazoezi hiyo. Hiyo ni nguvu ya kuisoma Biblia. Baada ya kuielewa, unapokea kitu kinaitwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hapo hawanielewi, maana hawajui kusikia hata Roho Mtakatifu ni kitu gani. Hiyo ni nguvu inayotokana na kuamini. Baada ya kuamini na kukiri dhambi zako na kusamehewa, na tayari kuanza kusoma Biblia na kujifunza elimu ya Biblia na maarifa mengi, ndipo nguvu hiyo inaingia kwako. Haleluya! Nguvu hii aliitumia Daudi wakati anakutana na Goliath. Wengi wanajua ni jiwe, haikuwa jiwe. Daudi alimwambia Bwana, historia ya Goliath ni kubwa na kamwe siwezi kuizima. Naomba ndani mwangu uwemo ukazime nguvu ya Goliath. Mungu kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu akaingia, akaenda na Daudi. Goliath alikufa akufa. Lakini Samsoni alikuwa na nguvu, sio nguvu hizo tu za kuchana simba. Samsoni alikuwa na nguvu Roho Mtakatifu alipomjilia. Roho Mtakatifu alipokuwa anamjilia, hata mje 100. Siku moja Samsoni alikong'ota Wafilisti 1000. Haya, alikuwa na silaha gani? Alikuwa na silaha gani nawauliza? Sema kwa sauti, silaha gani? Taya ya punda. Sasa swali, hivi taya ya punda inazidi mkono wa Kagoma? Ni ndefu kuliko mkono wa Kagoma? Kalikuwa kadogo. Chukua watu wenye vienge, wenye mishale, wenye ngao, wenye nini, wamejiandaa. Na ukumbuke Samsoni alikuwa amebebwa na Wayahudi, wanamtoa kwenye jabali, wanampeleka kumgawa kwa Wafilisti. Akawaambia, hamtaniangukia. Haijalishi hata tukuangukie, umezidi ukorofi na wewe, hata wakakutengeneza Wafilisti. Akawaambia, mtaniangukia muda sio mrefu. Wakamfunga kamba, akampeleka. Anafika kwa Wafilisti, wanamwambia Wafilisti, tumewaletea Samsoni. Wakasema tulikuwa tunamtafuta, tule tukamba. Akafanya tata, akakata kwa mkononi, tata, akakata. Wangapi vijana wenye nguvu ya Roho Mtakatifu wanataka tangu leo watembee katika nguvu hiyo? Hivyo mnaelewa hata kidogo? Lazima itamani, haleluya, lazima itake kuanzia leo kwa kutembea katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Alipowaona Samsoni akaona yuko mikono mitupu, wana vyuma, wana silaha, akamwambia Jehova, nataka ile nguvu ambayo sio nguvu ya kimwili, nataka ujuzi, sio ujuzi wa elimu, nataka maarifa, sio ya vyuo, nataka ujuzi kutoka mbinguni. Akamwambia geuka Samsoni, chungulia kuna jalala pale, kachukue taya ya punda. Humo kwenye taya ya punda kutakuwa na fimbo itwayo Yesu, kwake yeye utakong'ota 1000. Haleluya. Akachukua fimbo ambayo wanaita taya ya punda, lakini mle ndani ya taya ya punda kulikuwa na nguvu ya Mungu, sio ya kawaida. Akikusonta tuko chini. Kuna wengine hakuwagusisha hata ile taya, yaani kiwaelekea taya wako chini, maana kuna upako wa kutogusa mtu. Kaka kwa jina la Yesu, kaka kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo ni upako nao. Kama una upako mpaka Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mpaka anaenda chini. Eti leo wanataka upako. Huo sio upako, ni upagani. Upako ni kusonta tu vitu vinatokea. Sasa ndicho alichokizungumza Mathayo, anakiandika. Ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu, sio ile nguvu ya kubeba vyuma. Kijana anakuwa na nguvu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Tutampataje Roho Mtakatifu? Lazima tumtamani, lakini kabla kumtamani tusikie kwamba yupo. Nimefundishwa nami.
Naitwa Rachel Willibrod, nasali katika kanisa la FPCT Galilaya Majengo Kahama.
Okay, asubuhi ya leo nimeona kulikuwa kuna ibada nzuri ya vijana. Unaweza ukashare pamoja na watazamaji wetu umejifunza kitu gani kikubwa kwenye ibada ya vijana leo?
Leo nimejifunza kuhusu fahari ya vijana, na fahari ya vijana ni nguvu zao za kimwili na kiroho na jinsi ambavyo watakavyozitumia.
Kwa hivyo unawaambia nini vijana ambao wanaangalia sasa hivi?
Nawakaribisha waje tuzidi kujifunza pamoja. Kuna vitu vizuri zaidi ambavyo tunavipokea, tunazidi kukua siku hadi siku, tunazidi kuongezeka kwa sababu kuna maandiko tumejifunza kwamba ufalme wa mbinguni utatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaouteka. Kwa hiyo tukifocus kwa ajili ya nguvu za kiroho ndivyo tutakavyozidi kukua zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi nawakaribisha wakaribie kwa wingi. Ibada zetu zinaanza saa 2. Tunajifunza mengi, tuna mchungaji mzuri anatoa mafundisho mazuri kwa ajili ya vijana.
Jina langu ninaitwa Magambo Charles, ni mzee wa kanisa katika kanisa hili la FPCT Galilaya. Kijana akishika mafundisho sawasawa, humo wanatoka wazee wa kanisa, wanatoka wachungaji, wanatoka mama wachungaji, wanatoka wainjilisti. Kwa ujumla kijana ni mtaji wa Mungu, kwa sababu hata Mungu anajivunia kijana akilijua neno la Mungu, maanake hawezi kurudi katika dhambi, bali anamtukuza Mungu kwa kuhubiri Injili sehemu tofauti tofauti, kwa sababu ana nguvu nyingi na anaweza kazi za nguvu za ugali na nguvu za kiroho pia, kama akikubali kufundishwa.
Hii ni FPCT Galilaya TV na hadi Jumapili nyingine tena usikose. Kijana, kama upo Kahama, tunakukaribisha Majengo, mtaa wa Sokola huku kwa M7. Mungu akubariki sana. Ni kuanzia saa 2 asubuhi. God bless you. Amen.